Nikashtuka sana, nikajiuliza imekuwaje? Anko amemweleza nini mheshimiwa? Ghafla mlango ukafunguliwa, walinzi wa mheshimiwa wakaingia. Walipoingia na kuiona ile hali, wakaanza kufanya mawasiliano ya dharura, huku wakiwa wamemshika mheshimiwa kujaribu kuhakiki kama atakuwa amefariki. Haraka ambulance ikafika, mwili wa mheshimiwa ukachukuliwa, wakaondoka nao. Sisi tukafungiwa mlango mule ndani ya kile chumba. Tana akamuuliza anko, imekuwaje? Mimi nikamuuliza, umemwambia nini mheshimiwa mpaka akafikia hatua ya kujipiga risasi na kujiua? Anko akasema vita siku zote ni matokeo ya kukosa akili kwenye kutetea haki yako. Watu wenye akili hawapigani vita kwa nguvu. Vita ni akili, kutambua nguvu yako na kujua utaitumiaje kwenye udhaifu wa adui. Hapo unakuwa umemaliza vita. Tana akamuuliza anko, sasa umewezaje kutumia nguvu yako kwenye udhaifu wa mheshimiwa? Mimi nikamwambia, na huoni ndio utakuwa umesababisha balaa badala ya kutatua. Anko akaniambia, niliwaambia hii vita ni kubwa sana kwenu, hamwezi kuielewa. Kila nikijitahidi kutaka kuwaelekeza naona hamuelewi, na sijui kama mtanielewa. Tana akamwambia, tueleze tu, tutakuelewa kuliko hivi unavyotuacha tukiwa hatuelewi kitu, inaweza ikatuletea shida. Anko akasema, kutokuelewa ndio salama zaidi kwenu. Mkielewa mtakuwa mmeingia kwenye hii vita, na sidhani kama mtakuwa na akili za kuipigana. Mimi nikamwambia, sasa mheshimiwa ameshajiua, na sidhani kama tutaeleweka kuwa mheshimiwa amejiua. Inawezekana tukapewa sisi kesi ya mauaji. Mjomba akatabasamu. Mjomba alipotabasamu tu, Tana akasema no, no. Mimi nikamuuliza vipi, mbona hivyo? Tana akasema hii kesi itatuangukia sisi, mimi na wewe ndio tutaonekana tumemuua mheshimiwa, sababu huyu anko yako amefungwa mikono na miguu yote, anawezaje kumuua mheshimiwa? Anko akawa anatabasamu. Mimi nikajiambia ina maana huyu mjomba amefanya alichofanya ili tuonekane sisi ndio tumemuua mheshimiwa. Nikajiambia kwa nini afanye hivyo? Tana akaanza kumuuliza anko kwa sauti ya juu, kwa nini umefanya ulichofanya? Kwa nini unataka kutuangushia jumba bovu sisi? Kwa nini? Anko akasema tulieni, ndio maana niliwaambia akili zenu haziwezi kupigana hii vita. Hata nikiwaeleza hamwezi kuelewa. Mnaogopa sana, mnaogopa mamlaka kwa namna hii. Namna hii ya utawala inafanya watawaliwa wanakuwa tegemezi kwa kila kitu. Mmeweka sana hofu mioyoni mwenu. Hofu ikitawala moyoni, akili haiwezi kufanya kazi inavyostahili. Kuna tofauti kubwa kati ya woga na hofu. Woga unakuwa una uhakika kuwa unakiogopa hicho kitu. Lakini hofu, unakuwa na uoga, lakini huna uhakika kuwa hicho kitu ni kweli cha kuogopwa au sio cha kuogopwa. Ghafla mlango wa kile chumba ukafunguliwa, wakaingia watu wanaume wanne, wote wakiwa wamevalia suti. Walipoingia, anko akanyamaza na sisi sote tukawa tupo kimya. Mmoja akauliza, kwa nini mmemuua mheshimiwa? Sote tukawa tupo kimya. Mimi kichwani nikajiambia kile alichosema Tana kuwa anko atatuangushia jumba bovu, tuonekane sisi ndio wauaji, ni kweli. Yule mtu akarudia kuuliza lile swali. Anko akasema hajauliwa, amejiua. Wale watu wakasema hatupo hapa kupotezeana muda. Jambo lililotokea ni kubwa. Nyote mnajua mheshimiwa ni nani nchi hii. Anko akasema mheshimiwa amejipiga risasi, hajauliwa. Wale watu wakatugeukia mimi na Tana, wakatuuliza kwa nini mmemuua mheshimiwa? Mimi nikasema mheshimiwa hajauliwa, amejiua, amejipiga risasi. Tana akasema vile vile nilivyosema mimi. Wale watu wakasema tutawauliza kwa mara ya mwisho. Tana akasema huyu kuna kitu alimnongoneza mheshimiwa, na baada tu ya kumnongoneza mheshimiwa akatoa bastola na kujipiga risasi. Wale watu wakauliza tunathibitishaje hilo? Anko akawaambia hiki chumba kama kitakuwa kimezidi sana ukubwa, basi kitakuwa na mita za mraba 14. Sasa sidhani kama wapelelezi waandamizi, hasa kwenye tukio kama hili la kifo cha mtu mkubwa nchi hii, kama mlivyosema, mtashindwa kulifanyia uchunguzi na kujua kuthibitisha kama alijipiga risasi mwenyewe au alipigwa. Mmoja kati ya wale watu akamwambia anko, kuua mtu sio lazima umpige wewe risasi. Hata ukimfanya akajipiga risasi na ikathibitika, basi umeua. Anko akatabasamu, kisha akamwambia thibitisheni sasa. Wale jamaa wakawa wapo kimya, wakawa wanamwangalia tu anko. Wakamwangalia kwa sekunde kadhaa, kisha wakafungua mlango wakatoka nje na kuondoka. Mule ndani tukabaki mimi, Tana na anko. Tana akamwambia anko, umekataa kutueleza kuhusu kile alichokifanya baba kwa mheshimiwa, kina maana gani? Ukakataa kutueleza ni nani yupo nyuma ya hii vita, lakini pia ulikataa kutueleza kuhusu vita yenyewe, na sasa unakataa pia kutueleza ulichomnongoneza mheshimiwa mpaka akajiua. Una malengo gani? Anko akasema, malengo yangu ni nyinyi muwe salama. Hayo ndiyo malengo yangu. Anko akamwambia Tana, baba yako nilimjua akiwa kijana kabisa, kijana wa miaka 19. Alitaka kuniibia. Nakumbuka ilikuwa ni kwenye gulio. Mimi nilikuwa nimetoka kuiba na yeye akataka kuniibia. Hakufanikiwa.
kwa sababu alikuwa anaiba sababu ya tamaa. Ukifanya kitu chochote kile kwa sababu ya tamaa, huwezi kufanikiwa, na hata ukifanikiwa, mafanikio yako hayawezi kudumu. Nilimkamata, niligundua uwezo wake mkubwa sana wa kucheza na akili ya mtu, lakini kujiamini na uongo, hivyo vikanifanya nimuombe tuungane ili tutengeneze umoja mzuri wa kuiba, tushirikiane kwenye wizi. Nilimfundisha wizi wa kila namna, alielewa kila nilichomfundisha, kasoro jambo moja tu. Mimi na Tana sote kwa shauku tukauliza, jambo gani? Anko akasema kasoro kuacha tamaa. Kisha anko akarudia kusema, ukifanya kitu chochote kwa tamaa huwezi kufanikiwa. Mimi nikamwambia, lakini kiuhalisia kila mwizi anaiba kwa tamaa. Anko akawa anatikisa kichwa kukataa. Tana akamuuliza, kama sio tamaa, wewe ulikuwa unaiba kwa ajili ya nini? Anko akasema, kupenda. Mimi napenda sana wizi. Sana. Hakuna kitu na enjoy kama kuona nimefanikiwa kumchukulia mtu kitu chake bila ridhaa yake, halafu bila yeye kujua. Na enjoy sana. Huu ni ulevi kwangu. Yaani hakuna kitu na enjoy kama hiki. Nipo gerezani mwaka wa 28 huu, lakini nina kesi 270 za wizi gerezani. Na haya matukio yote nimeyafanya nikiwa gerezani. Ndani ya gereza, mimi na Tana tukatazamana. Anko akasema, naweza kuiba chochote kile, hakuna kinachonishinda kuiba chini ya jua. Mimi nikamwambia anko, basi fanya tutoke hapa. Anko akaniambia, hizo sasa ndio tamaa ninazozikataa. Tana akasema, kwa hiyo baba yangu ameingiaje kwenye hiki alichokifanya kwa mheshimiwa Mdunduzi? Anko akasema, achaneni na habari za mambo yaliyopita, tulieni, subirini muone mustakbali wa uhuru wenu. Mimi nikamwambia anko, unatuchanganya sana unajua. Anko akasema, ili msichanganyikiwe, tulieni, kaeni kimya. Tana akamwambia anko, kutulia inawezekana, lakini shauku inatuzidi kutokana na mazingira tulionayo. Ni ngumu sana kutulia, ni ngumu mno. Anko akakaa kimya bila kujibu chochote kile. Mimi na Tana tukawa tupo kimya pia. Mimi moyoni nikajiambia, huyu anko anaonekana ndiyo master kwenye mambo ya wizi na mambo ya utapeli. Kama angetoka huyu ningetajirika mimi. Kisha pale pale nikajiambia, lakini amesema hatutakiwi kuiba kwa tamaa. Ghafla mlango ukafunguliwa, akaingia mmoja kati ya viongozi wakubwa nchini. Alipoingia, watu wote tukawa tumeshtuka kumuona yule mheshimiwa. Alipoingia tu akasema, mpaka pakuche nchi hii itakuwa imepitia mambo mawili magumu sana.
na ambayo hayakuwahi kudhaniwa kama yangetokea. Nimeelezwa mheshimiwa amefia humu ndani, na nyinyi watu watatu ndio mnajua ukweli wa kilichotokea. Nimeamua kuja mimi humu ndani, naomba mnieleze ukweli. Imekuwaje mheshimiwa ameuliwa humu ndani? Sote tukakaa kimya. Yule mheshimiwa akauliza, kati yenu ni nani afisa wa polisi humu? Tana akasema mimi. Yule mheshimiwa akamwambia Tana, hebu nieleze ilikuwaje? Kwa nini mmemuua mheshimiwa Mdunduzi? Tana akasema mheshimiwa alinong'onezwa jambo na huyu mzee. Aliponong'onezwa tu akatoa bastola akajifyatulia risasi ya kichwa na kujiua. Yule mheshimiwa akamgeukia anko akamuuliza, ulimweleza nini mheshimiwa mpaka akajiua? Anko akawa yupo kimya tu. Yule mheshimiwa akamuuliza anko lile swali mara tatu, lakini anko akawa yupo kimya tu. Yule mheshimiwa akamuuliza anko, kwanza wewe si mfungwa, imekuwaje upo hapa? Ulifuata nini hapa? Anko akawa yupo kimya tu bila kujibu chochote kile. Sisi pia tukawa tupo kimya tu. Yule mheshimiwa akatuuliza sisi, huyu ni nani na kwa nini yupo hapa? Mimi nikamwambia mheshimiwa, mtu pekee wa kulijibu hilo swali ni mheshimiwa Mdunduzi ambaye ndiye aliyemleta huyu hapa ndani ya hiki chumba. Yule mheshimiwa akasema, oh, kuna mambo mengi hapa siyajui. Akafungua mlango akatoka, kisha akaufunga ule mlango. Anko akaniambia, umejibu vizuri sana, kichwa chako kinaonekana chepesi. Nikamwambia anko, kwa vyovyote ameenda kujipanga, wakirudi na hofia wanaweza kuja na matumizi ya nguvu ya kutushurutisha tueleze ukweli. Anko akasema tunahitaji pakuche tu, pakikucha ukweli utajieleza, watajua ukweli wote. Tana akamuuliza anko, kwa nini unasema hivyo? Anko akamwambia, tusubiri pakuche, pakikucha hata hili swali lako litajibiwa. Mimi nikatamani kumuuliza anko swali, lakini nikajiambia atanijibu pia kuwa pakikucha nitaujua ukweli wote. Basi nikaamua kunyamaza tu. Nikasema kuna kama masaa matatu tu mpaka pakuche, sio muda mwingi, acha tusubiri. Anko akasema tusubiri. Kisha akaniambia, njoo sogea karibu yangu. Nikashtuka, nikajiuliza anataka nini huyu anko mpaka ananiita karibu yake. Anko akaniambia njoo basi. Mimi kwa hofu nikapiga hatua nikamsogelea anko huku nikiwa na hofu sana. Anko akaniambia, acha hofu, sogea karibu zaidi, nataka utoe kitu mfukoni mwangu. Basi nikaingiza mkono kwenye mfuko wa suruali ya anko. Kuingiza, Kulikuwa na simu. Akaniambia toa, kitoe hicho kilicho ndani ya mfuko wangu. Nikaitoa ile simu. Akaniuliza ina password? Nikaangalia. Kuangalia ilikuwa ni simu yenye picha ya Mheshimiwa Mdunduzi. Nikamuuliza mbona ina picha ya... Kabla sijamaliza kumuuliza, anko akaniambia ni simu yake, nilimuibia nilipokuwa namnong'oneza. Kwa mshangao na mshtuko nikamuuliza ulimuibiaje? Anko akasema hebu weka password. Nikamuuliza anaijuaje password yake? Anko akaniuliza huwa unazingatia nini zaidi kwenye kuweka password kwenye simu? Nikamwambia inategemea tarehe ya kuzaliwa au neno lolote lile lenye maana kwangu. Anko akaniambia andika neno life. Nikaandika, ikakataa, haikufunguka. Nikamwambia anko imegoma. Anko akaniambia andika neno uhuru. Nikaandika, likagoma. Nikamwambia imegoma, haijafunguka na imebaki nafasi moja tu ya mwisho ya kujaribu. Anko akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia okay, andika neno siri. Nikaandika. Nilipoandika ile simu ikafunguka. Kwa mshangao nikamuuliza anko, umejuaje? Anko akaniambia ni elimu ngumu sana. Sikiliza, piga hizi namba za simu ninazokutajia. Anko akanitajia namba, nikaziandika na kupiga. Kupiga zile namba, nikashtuka kuona zimeseviwa kwenye simu ya Mheshimiwa Mdunduzi, na zilikuwa zimeseviwa Mheshimiwa Rais. Nikashtuka, nikajiuliza anko ana namba za rais wa taifa hili kichwani mwake? Anko akaniambia weka loudspeaker. Nikaweka loudspeaker. Simu ikaita mara mbili tu, ikapokelewa. Anko akasema halo, nipo alipofia Mdunduzi, kazi yako nimeshaimaliza, naomba uhuru wangu. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.